Hujambo mtazamaji wa Swahili TV Online, najulikana kama Saumu Said ama ukipenda niite Madam. Karibu katika kipindi cha Afya Yangu, ikiwa leo niko na mgonjwa aliyeugua vitiligo na anadai ya kwamba ameweza kupona kwa kutumia mitishamba. Mtazamaji, niko na mgonjwa aliyeugua vitiligo na anadai ya kwamba alipona kwa kutumia dawa za mitishamba. Mambo vipi kaka?
Sijambo madam, sijui wewe. Jina langu naitwa Jumanne Hamisi Kumbe, ni mkaaji wa Mombasa. Niliugua ugonjwa wa vitiligo. Ugonjwa wenyewe kama hujui vizuri utafikiri kambe ni mchezo. Na ugonjwa wenyewe huzaliwi nao, unafanya kushtukizia tu, yani unakuja design kama changarawe za baharini hivi. Hakikisha ukikushika kwenye vidole hivi huku pia utaruka, alafu isitoshe unakimbilia kwenye macho popote pale, yani inakuja ndogo alafu inapakaza, utaiona inaenea kwa mwili na usikii kuwashwa. Yani mwenyewe utaona mabadiliko tu, unaona unakuwa kama mzungu, kwenye uzungu si uzungu. Kusema kweli rafiki yangu, kama uko na hiyo hauna raha. Hata kutembea na marafiki zako pia huwa ni shida. Ni kitu ambacho unaweza ukajificha. Na nilivyoshikwa na ugonjwa ilikuwa 2014. Nikahangaika sana kutafuta usaidizi, nikazunguka kila hospitali, nikapewa dawa lakini sikupata usaidizi. Sikuvunjika moyo, nikaisaidika na nyanya mwingine ndio alinionyesha mti shamba ya hiyo dawa.
Unasema ya kwamba vitiligo, huu ugonjwa ulikushika mwaka 2014. Je, utueleze pengine ulikuwa wapi mwaka?
Wakati huo nilikuwa bado niko primary nasoma, kusema ukweli, na ugonjwa huu ulikuwa kama wa maajabu mwangu nafsini. Kwa sababu gani? Sikuzaliwa hivyo. Nilifanya kushtukia mimi mwenyewe nafanya kuchenji. Zinakuja kitu nyeupe ndogo ndogo hivi, alafu vitu vyenyewe hivyo kadri unavyokucha unaiona ile kitu inazidi, lakini cha ajabu pale mahali usikii kuwashwa wala usikii lolote, utaona ngozi yako ina change tu, inaanza kuwa nyeupe. Alafu ni kitu ambacho huwa kina huzuni kweli. Mimi mwenyewe mwanzo ulivyonishika mara kwanza, marafiki zangu wenyewe pia walinibadilisha jina, waliniita mimi mtu wa rangi mbili. Kusema kweli ni ugonjwa mwingine ambao ni hatari. Aliona huo ugonjwa hata sasa hii hana raha, hana raha.
Baada ya kuona ngozi yako imebadilika, pengine ilikuchukua muda gani na lini ulienda kutafuta matibabu?
Niliamua kutafuta matibabu kwa sababu sikuzaliwa hivyo. Nilifanya kushtukia tu, nina design nyeupe nyeupe zinaniandama kwa mikono. Nikawa mimi mwenyewe kila nikikaa najiuliza maswali. Nimefanya nini? Mbona mimi sikuzaliwa hivi na naanza kubadilika? Ikabidi sasa mimi mwenyewe nilikuwa mtu mzima najifahamu. Nikabidi nikaanza kutembelea kwenye hospitali kutafuta usaidizi. Kila nilienda hospitali ya kwanza, nikaambiwa niende Makadara, kuna daktari fulani ambayo yuhusiana na huu ugonjwa. Kusema kweli siku hiyo ilikuwa Friday, nikamvisit doctor, na doctor nikakutana naye, nikamuonyesha hali yangu vile ilivyo. Kwa mikono ilikuwa inaanza kuchange, inaanza kuwa mweupe, sijielewi kwa miguu. Yaani kitu ambacho hakina furaha kabisa ukishikwa na ugonjwa. Nikaenda nilivyoona na daktari, daktari akanipa dawa, akaniambia hizi utatumia miezi 6, na akanipa zingine za kama za mswaki hivi, nikajipaka, nikatumia, lakini wapi, kila nikimeza dawa, nikijipaka zile dawa, hali haichange. Ikawa roho yangu inaingia wasiwasi, wengine wananiita mtu wa rangi mbili. Yaani kila majina utapewa wewe. Yaani hata kutembea pia, kusema ukweli, wewe unafanya unafanya kutoka tu yani, lakini hutaki hata mtu wako angalie ukiona ule ugonjwa.
Nazo dalili za kuhisi ya kwamba unaugua vitiligo?
Kama nilivyosema, hii huwa husikii dalili yoyote.
Kama ilikuja ndogo kwenye mkono kama changarawe, yani huwa zinakuja kama changarawe za baharini. Ikidona moja kwenye mkono utafanya kushtukia rangi yako inapotea, tunausikii kuwashwa, usikii lolote. We yani unaona sawa, lakini ngozi yako inashambuliwa na inaanza kuwa nyeupe. Ikikushika huku inakushika paka huku, ikikushika huku inakushika paka huku, kwa mdomo na kwenye mikono, kama unavyoona mimi mikono yangu hii hapa. Sasa toka naanza kutumia hiyo dawa ndio inafuta, ndio nyingine ndio hii. Alafu naangalia vizuri kwenye viganja vyangu, inashambulia hii mikono hii, inakufanya mtu mwingine yani pia ufananishi kwenye mzungu si mzungu. Hao wenzetu ambao albino pia hauhesabiki kwenye grupu, yani utakuwa kwenye grupu lako tofauti.
Je, huu ugonjwa unaambukiza?
Huu ugonjwa hauambukizi.
Ulitafuta tiba mahospitali kwa muda gani mpaka ukaja ukaamua ya kwamba utumie mitishamba?
Nilitafuta dawa kwa miaka ya kuhesabu, manake huu ugonjwa vinavyokumbuka vizuri ulinianza 2014. Nikaanza na nilivyozunguka sikupata dawa, nikaamua sasa nirudi nyumbani, manake kila nikikaa na vijana wenzangu wananicheka. Sasa nilivyorudi nyumbani nikakutana na kulikuwa na nyanya mwingine alikuja pale nyumbani, tukampa sehemu akaishi. Sasa kwa yule wema wangu mimi nilikuwa nikimchochochea maji. Siku moja akaniita akanambia, kijana, kama una ugonjwa kama huu kijana, nitakuonyesha dawa ya ugonjwa wako, na hiyo dawa nitakayokuonyesha ndio itakusaidia wewe kijana wangu, utanikumbuka. Nyanya alivyoniambia vile na mimi nilishukuru. Na nyanya hakunificha, alinionyesha mitishamba. Huwa nafanya mitishamba, unaichukua, unaichanganya, unaitengeneza, unaichukua na maji, alafu ukichanganya pamoja unakunywa. Kusema kweli, kama huna huo ugonjwa, ukinywa hiyo dawa mwezi mmoja, wewe mwenyewe mabadiliko utayaona wewe mwenyewe, na haina haja ujiangalie na kioo, na furaha yako itaregea kama kawaida. Wengi sana husema ugonjwa huu ni laana, na wakati ugonjwa huu si laana. Kila kitu kwa Mungu kinawezekana.
Je, hiyo dawa ya mitishamba pengine utueleze ni mti gani?
Huo mti kusema kweli ni siri yangu, siwezi nikaeleza ni mti gani.
Hii dawa yako unayosema ya kwamba mtu anayeugua huu ugonjwa wa vitiligo unaweza kumpatia na akapona, na nataka kujua ni kiwango gani huwa unampatia mgonjwa, kwa sababu utaona daktari, kuna wagonjwa wawili wanaugua ugonjwa mmoja na daktari akawapatia dawa tofauti, lakini ugonjwa ni ule ule. Nataka utuelezee wewe unampatia mgonjwa kiwango gani kulingana wewe na kuona ni kijana, pengine ni mtoto ama unaugua huo ugonjwa ama ni mzee, unampatia kiwango gani cha hiyo dawa?
Nimekuelewa madam, swali lako ni zuri sana. Kadri nilivyokueleza awali, mimi mwenyewe ule ugonjwa ulinishika, niko na experience nao. Mimi mwenyewe nikiona mtu nitajua huyu nitampa dawa size gani kulingana vile ambavyo umemshika kwenye sura yake. Ikiwa kama wajua kuna wengine unaanza sahihi, alafu kuna wengine umewaharibu sura kwenye, yani umemfect vibaya sana kwenye ngozi. Sasa mtu kama yule ambaye ameharibika sana kwenye ngozi, nitabidi nimpe dozi kulingana express yangu vile ninavyotumia mimi mwenyewe.
Pengine utueleze kama ushapeleka wazo lako la kutaka kuboresha dawa yako ili kufanyiwa uchunguzi zaidi kwa idara husika pengine.
Hiyo swala hilo sijapeleka, lakini kama itawezekana hiyo kwangu mimi sitakataa. Manake wizara wa afya ikikubali na kitu kama hicho ambayo dawa yenyewe itaisaidia ulimwenguni, yani kiufupi, wenye kama ugonjwa kama huu, mimi siwezi kukataa kitu kama hicho.
Endapo utampatia mgonjwa hii dawa yako ya vitiligo ambayo umetumia, na yule mgonjwa pengine ana ugonjwa mwingine kama vile malaria, alafu umpatie hii dawa yako pengine imdhuru, je, wasemaje kuhusiana na hilo?
Hilo madam hutoa shaka, manake ni kitu ambacho mimi mwenyewe nilitumia Nikaona dalili kuwa napona. Alafu isitoshe pia hiyo dawa ninayozungumzia mimi, kwa mfano hivi una mashilingi yale sugu yale ambayo yamepakaza kwenye mwili ambayo yameshindikana, yana kama miaka 3, miaka 4, hiyo dawa pia ukinywa inasafisha mwili wako.
Utakuta hapa nchini Kenya ama hata nje ya nchi kuna wagonjwa fulani huwa wanajiunga kama chama vile. Je, wewe ushawahi jiunga kwenye wanachama wanaougua ugonjwa huu wa vitiligo hapa nchini?
Mi kusema kweli sijasikia kitu kama hicho, na kama wako pia itakuwa vizuri kama mheshimiwa huyo anisikia, niletwe mmoja wapo mwenye anaugua ugonjwa, ndio naweza nikampa dawa, alafu mwenyewe mtajionea wenyewe na macho.
Endapo idara ya afya itataka kuboresha hii dawa yako, pengine unawaambia nini yani kuhusiana na hii dawa yako?
Kama Wizara ya Afya itataka kuboresha zaidi dawa yangu, mimi sina wasiwasi, manake ikifanya hivyo itakuwa imesaidia sana jamii. Wako wengine mawazo yao wenye ugonjwa yani kambe hawako tena duniani yani.
Endapo kuna mtazamaji sasa hivi anakutazama na anaugua huo ugonjwa ama ana ndugu yake ama rafiki yake, pengine unamwambia nini kuhusiana na tiba?
Kama yupo mtazamaji anaangalia na atoe wasiwasi kabisa, hata fikiri ambaye kuwa atoe kuwa amerogwa sijui ni laana. Hiyo si laana. Kwa Mungu kama nilivyosema hakuna kinachoshindikana. Wewe kama una huo ugonjwa, nambari yangu ya simu kama ifuatayo 07 02 29 60 11.
Yule ambaye ugonjwa huu umemshika na ameharibika ngozi, yani ameharibika sana mwili wake, pengine utueleze inachukua muda gani ili yeye kuweza kupona?
Inategemea vile, kama kwa mfano toka ashikwe ana kama miaka 6, atabidi atatumia dawa miaka 3. Mimi sitaficha, atatumia dawa miaka 3. Alafu kuna wale wengine ambao zinaanza sahihi, hizo zao huwa zinaenda haraka haraka. Yaani kadri vile ulivyokuchukua ule ulivyokushika ule ugonjwa, na utatumia dawa pole pole mpaka uhakikishe ngozi yako imerecover kama unavyoona hii, na zingine ziko kwenye miguu, yaani sehemu nyingi nyingi kwenye vidole vyangu navyoviona.
Umetibu kwa muda gani na umewatibu watu wangapi hadi kufikia sasa kwa huu?
Nilianza kujitibu mimi mwenyewe mwanzo, ndo nikaona kuwa ninapona, alafu nikapata rafiki yangu sasa, lugha yake imemshika sehemu ya kidevuni. Nilivyompa dawa ye mwenyewe mara ya kwanza alikuwa anampa, alikuwa yafikiri kwamba mimi nitapeli. Nikamwambia rafiki yangu, kama utanisikiliza, kunywa hii dawa mwezi mmoja, wewe mwenyewe utaona mabadiliko. Basi yule rafiki yangu hakunidharau, alikunywa ile dawa akamaliza mwezi mmoja. Alipofika mwezi wa pili, mamake mwenyewe alikuja paka nyumbani akataka kuniona mimi. Na yule mamake alivyokuja paka nyumbani, alivyoambua kijana mwenyewe anayepeana hii dawa ndio huyu. Manake mama alikuwa aliniambia alizunguka sana kila sehemu akatafuta hiyo dawa hakupata, mtoto wake alikuwa yuharibika. Yaani naongea kitu ambacho niko na 100%. Ukinywa, ukinisikiliza masharti yangu, ukinywa mwezi mmoja bila kumisi, wewe mwenyewe haina haja ujiangalie na kioo, furaha yako itarejea kama kawaida.
Hapa mjini kuna matapeli wengi sana, maanake utaona mtu anajitokeza anasema ana dawa yaweza akatibu ugonjwa huu, ana dawa. Je, watu wataamini vipi ya kwamba wewe si tapeli ama labda watafuta kiki pengine ujulikane?
Watu wataniamini, wakija wakiniona wataona mimi mwenyewe dalili ya huo ugonjwa, manake nilikuwa nao. Na mtu yote anaugua ugonjwa akija kuniangalia mimi vizuri, yeye atajua kweli huyu kijana haongei uongo. Na kweli wengine watafikiria kama mimi natumia kiki. Mimi situmii kiki, ni kitu ambacho niko na 100%. Ni kama unaugua huo ugonjwa wa vitiligo, mimi nitakupa dawa roho safi na furaha yako kama nilivyosema itarejea kama kawaida.
Shukran sana kwa kuwa katika mazungumzo yetu siku hii ya leo.
Asanteni sana, nashukuru. Hapa karibuni nitaenda kwenye Wizara ya Afya Kama hili jambo watalichukulia la ukweli, itakuwa vizuri. Nchi yetu itazidi kuwasaidia wenye ugonjwa kama huu, na sio nchi yetu peke yake, wako wanaougua sehemu mbalimbali.
Na hapo ndio tunafika mwisho wa kipindi cha Afya Yangu. Usikose kutufuatilia katika mitandao ya kijamii ikiwemo Facebook, Twitter na Instagram. Pia vile vile usisahau kusubscribe channel yetu ya Swahili TV Online kwenye YouTube.